Fiona, unataka kuniambia baba yako amekukataa? Sasa amewezaje kufanya hivyo na ikiwa wewe ni binti yake? Na mama yako naye yuko wapi hadi muda huu?
Sijui alipo mwalimu, hakurudi tangu siku aliondoka. Hata hivyo mwalimu, nina njaa sana, sikula chakula toka jana.
Pole sana Fiona. Leo tukimaliza vipindi, hakikisha unaambatana nami. Nitakupeleka nyumbani kwangu. Mume wangu kama ataridhia ombi langu, basi tutaishi wote pale nyumbani.
Wewe mwanaume, habari za siku. Yaani wewe Alex, wewe una mapenzi ya kizamani sana. Ukiachana na mtu ndo umpigie simu, halafu hata vitips vidogo vidogo vya zawadi na vivocha hutumi.
Wewe Asha, tena sasa hivi nimechafukwa kweli kweli. Sitaki mazoea ya kipumbavu na wewe.
He, mazoea ya kipumbavu tena? Wewe si mzazi mwenzangu, ina maana hatutakiwi kuongea.
Nani mzazi mwenzako? Mimi sijawahi kuzaa na wewe. Huyo Fiona wala sio mtoto wangu. Hilo nimeligundua na nimeshamtimua nyumbani, amerudi huko kwa bibi yake.
Ha, kwa hiyo unaona mimi nimefanya kazi ya kijinga, nimemleta mtoto kwako na wewe umemrudisha nyumbani kwa mama. Wewe Alex, utakuwa umenisahau. Mimi sina kazi ndogo. Namfuata tena Fiona na namleta sasa nyumbani kwako kiwinji winji mbele ya mke wako, macho kwa uso, alafu nione utanifanya nini.
Asha, thubutu kufanya hivyo ili uone nguvu ya hasira yangu. Awamu hii sintakuchekea tena. Nitaenda kukushtaki. Huwezi kunisingizia mtoto asiye damu yangu.
Yaani huyu mama wa kimaskini atanikoma leo. Ananifukuza mimi nyumbani kwa sababu ya hiki kibanda katika nyumba hizi nazo nyumba. Leo nimekuja kumuonyesha kama mimi sina roho ya kimaskini na hela zangu. Mtu mwenye hela hadi mwenyewe sijui namiliki kiasi gani. Nalala kwenye nyumba ya 150,000 kwa mwezi. Nishavuka kukaa vyumba vya 30,000. Hapa kuna watu kweli? Mbona kumepoza, najiongelesha mwenyewe muda wote. Mbona milango imepigwa kufuli tena? Ina maana Fiona na mama hawapo. We Fiona, unanisikia huko ndani au ni dharau? Asha, kwani hujui kuwa hapa nyumbani kwenu kuna msiba? Msiba? Msiba gani tena jamani?
Mama yako amefariki Asha. Tena umefanya jambo la aibu sana, maana ni wewe pekee ndiyo hukuweko msibani. Maana hadi kaka yako Profesa Lutazingwa alikuja msibani.
Jamani, mbona nahisi kutetemeka na baridi? Wewe unasema kweli mama yangu mimi amefanyaje?
Mama yako amefariki na imepita wiki moja tangu azikwe. Watu wamekushangaa sana Asha, umetia aibu kwa kweli.
Salome, achana kwanza na mambo ya aibu. Hapa tuongele msiba jamani. Mama mbona imekuwa ghafla vipi?
Yasemekana wewe ndiyo sababu hasa ya kifo cha mama yako. Asha, umekuwa mwiba mchungu sana kwenye familia yenu.
Kumbuka wewe ndiyo mtoto wa kike na wa pekee. Ulipaswa kuwa karibu na mama yako, kushirikiana naye kwenye kila jambo. Mama yako alikufa tu ghafla, na kwa mujibu wa madaktari inasemekana presha yake ilishuka, lakini zaidi alikuwa na msongo wa mawazo.
Hihihi, jamani, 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 mamangu mimi jamani, umekufa. Nipelekeni hata kwenye kaburi lake. Mama, sikukusikiliza mimi. Mama yangu, kwa nini umeniacha? Na Fiona mwanangu naye yuko wapi?
Kuhusu habari za Fiona sijui halipo, ila sisi kama majirani tulijitahidi sana kumpa huduma kipindi bibi yake na wewe haupo. Yasemekana atakuwa kwa baba yake.